Na leo nataka nikufundishe namna jinsi ya kuiseti TradingView pamoja na kuitumia TradingView kama wewe bado hujafahamu jinsi ya kuitumia au jinsi ya kuiseti sawa sawa na mazingira yako ili uweze kupata matokeo sahihi. Kitu cha kwanza kabisa ni wapi utaweza kuipata TradingView. Utaenda Google, utaandika TradingView, uta search TradingView na link ya kwanza kabisa inayotokea hii TradingView Track All Markets, utaifuata hiyo linki. Hiyo ndo website ya TradingView. Utaona ina maelezo mengi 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 mno. Unaona, lakini haya yote wewe huna haja nayo. Wewe utakuja hapa utaona hapa kuna hizi option juu. Utakuja kwenye more option ya mwisho kabisa more. Ukija kwenye more utaona hapa kuna download, na kwenye download utaona kuna version mbili, desktop app pamoja na mobile app. Kwa hiyo kama unataka kuiweka kwenye PC yako utaidownload hii desktop app, na kama unataka kuiweka kwenye simu yako, kama unatumia simu utadownload hii mobile app. Na hivyo ukisha download unaenda kujoin, utaweka tu email yako, utaverify, tayari utakuwa upo sawa sawa na utaweza kuendelea. Sasa kwa mimi, kwa sababu tayari nilisha install kwenye PC yangu, manake tayari ninayo. Kwa hiyo hiyo ndo hatua namna jinsi ya kuinstall TradingView. Sasa tukija hapa kuna settings za muhimu kabisa. Watu wengi wao wanakimbilia tu hapa, akishafika hapa tayari anaanza kuangalia masoko. Lakini kuna settings za muhimu ambazo unatakiwa uzizingatie. Kitu cha kwanza kabisa ni time, muda. Umeona, lazima uhakikishe umeseti muda kulingana na sehemu ulipo, time zone. Kwenye hii chati chini kabisa huku upande wa kulia utaona kuna masaa, afu kuna ukiweka hii kasa yako utaona pameandikwa time zone. Hapa kwenye time zone hapa watu wengi waga hawapazingatii, lakini ndo sehemu ya kwanza kabisa ya muhimu kwenye settings za TradingView. Lazima uhakikishe umeweka time zone. Kwa sisi hapa Tanzania tunatumia time zone ya Kenya, time zone ya Kenya. Kwa hiyo lazima uhakikishe hapa unatafuta Kenya. Unaona kuna Lagos, Lisbon, London na time frame tofauti tofauti. Sasa ukiseti time frame tofauti, manake masaa utakuwa unayapata tofauti. Umeona, nazungumzia kwenye mambo ya time frame kule na vitu vingine. Nairobi huyo hapa, unaona. Kwa hiyo hapa unakuja kuseti, unaweka Nairobi ndio time frame tunayoitumia sisi ili upate masaa sawa sawa. Kwa hiyo utaklik hapo Nairobi, manake inatokea hiyo. Kitu kingine ukisha seti hapo time, kitu kingine cha msingi sana ambacho unatakiwa ukiseti, unatakiwa useti sasa hii appearance yako ya hii dashboard yako unataka kuitumia. Kwa hiyo uta right click hapa hapa kwenye screen, itatokea hiyo option na utakuja chini kabisa huku kuna settings. Huku kwenye settings utabonyeza, itatokea dialog nyingine ambayo ina setting. Ya kwanza kabisa ni symbol, una set symbols. Kwa hiyo unaweza ukaona unataka symbol zitokeaje, alama hizi, kwamba unataka hizi candlestick ziwe zina rangi gani, hapa ndo unaposeti, unaona. Kwa hiyo kama hutaki body itokee, unaweza ukaitoa, kwa maana ya candlestick ikawa inaonekana tu kama namna hiyo. Umeona, hizo ni setting ambazo unaamua wewe mwenyewe unataka ufanyaje. Hutaki borders, unatoa hivyo, inabaki namna hiyo. Umeona, hutaki wicks, unatoa wicks, lakini kama wewe trader lazima unahitaji hivi vitu vyote ili upate kuona vizuri. Ila tu hii ni settings ambazo unatakiwa uhakikishe unaitengeneza sasa hii screen yako kwa namna unavyotaka. Kwa hiyo kuna status line, unataka logo itokee au isitokee. Umeona huku juu kabisa kuna sijui title, unataka title itokee au isitokee. Hizi ni vizuri zote ukacheki, kwa sababu ni vizuri zote ukawa unaziona. Lakini ukija hapa kuna setting ya scales and lines, ni vizuri ukaziacha default kama zilivyo, kwa sababu zina confuse. Umeona, na kimsingi zikiwa default ndo zinakuwa zipo sahihi hapa kwenye scales and line. Lakini ukija kwenye canvas hapa ndo unataka sasa hii body yako itokee namna gani, background iweje, rangi gani. Kama hapo mimi nimeweka nyeusi, lakini unaweza ukaweka yoyote ile unayotaka, unaweza ukachange color yoyote unayotaka, unaweza ukaweka even gradient. Umeona kama hapo ukiweka gradient unaona kama namna hiyo, ukachoose rangi yoyote, ukafanya mixing vyovyote vile. Yani hii ndo setting sasa, umeona. Lakini kwa mimi napendelea black color, pendelea black color ili niweze kuona vizuri, umeona. Lakini unaweza ukaweka pia watermark. Watermark ni hii symbol, kama ni ya tuipe white ili ionekane kwa mbali hapo. Umeona, hii ndo watermark, kwa unaweza ukaiweka kama unataka iwepo, kama hautaki iwepo unaweza uka uncheck na ikaondoka. Umeona, lakini mimi napenda iwepo kwa mbali sana, kwa hiyo napunguza opacity hapo hapo, sawa.
Umeona hapo unakuja kwenye trading. Kwenye trading hapa kuna buy and sell button. Hizi button za ku buy and sell hizi huko pembeni, kama unataka zionekane unazionyesha, kama hutaki unazitoa kama hivyo, lakini mimi nataka zionekane. Instant order placement, umeona ndo hapo hapo kwamba unataka place order kwa wakati huo, kama umesha join sasa na broker, kitu ambacho tutaenda kudiscuss muda sio mrefu, namna jinsi ya kujiunga na broker. Umeona, lakini hapo kuna vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe utachagua ni kitu gani kiwepo, kitu gani kisiwepo. Kuna events hapo kwamba session break, hii ndio hii mistari unayoiona kila session, London session, sijui New York session, kila session inapoisha, inapoanza nyingine zinatokea hizi line ambazo ndo session break hizo hapo. Umeona, economic events ni vizuri ukaweka ili uwe unapata updates hapa hapa za economic events, ujue kwamba kama hiyo pair unataka kuitrade kuna news yoyote inayoihusu. Umeona, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Ukishamaliza setting hapa ukaweka vizuri, manake utabonyeza okay, na hivyo setting zako zitakuwa zipo sawa sawa. Umeona, kitu kingine ukishatoka hapo, kitu kingine cha msingi sana ambacho ni muhimu ukakifahamu ni trading panel, sehemu ambapo unaweza kupata mabroker. Sasa huku chini kabisa utaona kuna option, kuna stock screener, kuna pin editor, kuna strategy tester na kuna trading panel. Kwa hiyo hii trading panel hapa ndo sehemu ya brokers, na unaweza ukaona hao hapo. Manake kama umejoin na broker kati ya hawa, manake unaweza moja kwa moja ukajoin, ukaconnect broker wako na ukatrade hapa hapa kwenye trading view. Umeona, lakini hawa ni wachache tu. Ukibonyeza see all brokers ndo wanakutokea wengine wengi. Je, tuweke hivi. Kwa hao ndo broker so far ambao wame connect au wana affiliate pamoja na trading view. Kwa hiyo utaangalia kama broker wako unayemtumia yupo kwenye list, au kama kuna broker yoyote kwenye list ambaye unataka kumtumia, basi utaweza kutrade direct moja kwa moja kwenye trading view. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio sehemu utakapompata broker. Ukishakuwa tayari umeseti kama namna hiyo, basi vitu vingine ni utambuzi sasa wa kawaida. Huku kushoto kabisa pembeni, hizi huku ndo tools, tunaziita tools. Hizi ni tools kwa maana ya kwamba ndo vifaa sasa, vitendea kazi. Kumbuka kwenye trading tunatumia mbinu mbili, fundamental analysis au technical analysis. Fundamental tunafahamu ni mambo matukio ya kiuchumi na mambo mengine ya kiuchumi, lakini technical analysis hapo tunazungumzia technical tools ikiwemo indicators, zikiwemo tools mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia si kuweza kupima momentum au movement ya bei. Umeona, kwa sababu bei lazima tunaipima kwenye movement zake. Kwa hiyo hapa kuna tools nyingi sana, unaweza ukaona kuna sijui trend line, umeona huu ni mstari wa trend line. Kuna tools nyingi sana, kuna ray, ray info, triangle, horizontal line, horizontal ray, vertical line, umeona vertical line kama huo. Kwa hiyo kuna tools hizi zote ni tools ambazo tunazitumia sasa. Hapo sasa ndo unatakiwa uwe na mbinu ambao ushajifunza au unaifahamu unayoitumia kwenye kutrade, ambayo hiyo mbinu ndo itakuelekeza kwamba unatumia tool gani na kwa wakati gani. Umeona? Kwa hiyo hizo ni tools, zipo nyingi mno hizi zote, sijui XAB pattern, cipher pattern, head and shoulders, yani and so on. Umeona? Lakini hapa kuna hizi sasa long and short position, vitu vya muhimu sana. Kama umeshafanya analysis unataka kwenda long, manake unafanya vipimo vyako kwa kutumia hii tool. Hii inakupimia kwamba stop loss niiweke wapi, entry niiweke wapi, pamoja na take profit niiweke wapi. Umeona? Ndio hichi kitu. Lakini pia kama unataka kwenda short utatumia hii short position, manake hii sasa ndio utaenda short, ambao utapima kwamba stop loss niiweke wapi na profit target niiweke wapi. Hizi ni tools za muhimu na zenyewe ambazo zinapatikana kwenye trading view. Umeona? Lakini kuna projection hizi zingine utazifanyia testing wewe mwenyewe, kwa sababu siwezi nikaiongelea kila tool kwenye hii video, inaweza video ikawa ndefu mno kiasi kwamba ikakuchosha. Umeona? Lakini mimi nakupa mwanga pamoja na zile tools muhimu, then the rest wewe mwenyewe utaenda kufanya kuzitest na kuziangalia zina maana gani. Umeona? Lakini kuna tools nyingi na sio kwamba lazima uzitumie zote, no, no, no. Kimsingi ni tools chache tu ambazo utazihitaji ili uweze kuzitumia, ila tu zimewekwa nyingi kwa sababu lazima ziwe nyingi, kwa sababu hii ni biashara kubwa. Unaona? Lakini pia kuna kitu kama brush. Umeona, hii ndo sasa kama unataka kuchora wewe mwenyewe, hii hapa unatumia hii brush. Umeona? Lakini pia kuna highlight, kama unataka ku highlight sehemu unatumia hiyo highlight. Ngoja nitoe hizi, umeona, ili uione hii highlight. Lakini pia unaweza ukaichange color Na highlights ya namna hiyo, whatever, vyovyote unavyotaka. Umeona? Lakini pia kuna arrow. Hiyo ni arrow na yenyewe unaweza ukai change color, ukaipa color yoyote ile unayotaka, whatever. Umeona, haijalishi. Kama hapo unaweza ukaipa hiyo red color, lakini ni arrow. Kwa hizo ni technical tools ambazo tunazitumia kufanya analysis. Zipo nyingi mno. Kuna hii inaitwa path, umeona, mbona yenyewe tunaitumia kufanya analysis. Unaweza ukachora kama zigzag kwenye ranging inafaa sana kufanya vitu vya namna hiyo. Unaona, lakini ukitoka hapo kuna hii T. Hapa ndo kama unataka kuandika kitu chochote basi unaandika hapo kwenye T, maana yake ni title. Umeona? Kwa hiyo hapo unaweza ukaandika chochote unachokitaka na unaweza ukakuza maneno yakawa makubwa wewe tu namna jinsi unavyotaka. Unaweza ukaweka alama zako, na ukishaandika hivi vitu manake vinakuwepo hata ukifunga chati, ukifungua baadaye, ukija kwenye pair yako ile ile ambayo uliandika unavikuta, manake inakusaidia. Unaweza ukaweka alama sehemu zako fulani fulani, basi unajua baadaye ukija ukikuta bei imefika kwenye alama zako, basi unajua uchukue maamuzi gani. Unaona? Kwa hiyo kuna tools nyingine hizi kimsingi hizi zilizobaki za huku chini hata mimi sizitumiagi kwa sababu sionagi kazi yake. Umeona? Lakini tools muhimu ndo hizo, lakini tukija kwenye tools muhimu zaidi ni indicators. Hapa kwenye indicators, umeona? Hapa kwenye indicators ni sehemu ya muhimu sana kwa sababu hapa ndo tunapopata indicator. Tunajua kwamba kwa sababu indicators zina kazi tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi nina indicator zangu kadhaa ambazo ni favorite ambazo ndo huwa nazitumia. Na hii volume na indicator ya COT report na indicator ya Asian range. Hizo indicator tano ndo indicator ninazozitumia hasa. Usizitumie indicator peke yake kwa sababu indicator hizi zinachelewa. Zinachelewa. Yani siku zote bei itakuwa ipo mbele, indicator zitakuwa nyuma. Yani kwa maana nyingine indicator zinafuata bei inachofanya. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kuzitumia zenyewe kama direction kwa sababu zinachelewa. Zingekuwa zipo mbele, bei inafuata indicator kweli, lakini indicator zinafuata bei. Na hivyo ndo maana mimi sizitumiagi indicators nyingine nyingine, sijui RSI sijui nini, no, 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 no. Mimi natumia tu indicator, na hizi indicator zote ukiangalia hazikuonyeshi kwamba sijui bei itaenda wapi au sijui overbought, oversold. No. Hii Asian range ni indicator ambayo inakuonyesha kila wakati ambapo session ya Asia ilikuwa inaanza, ndio inakuonyesha. Kwa hiyo inanisaidia kuzibreak siku. Umeona? Lakini COT report hii inanionyesha kwamba COT data iliyotoka inasemaje katika hiyo pair ambayo nataka kuitrade. Market session inanionyesha session mbalimbali, volume inanionyesha ujazo, umeona? Lakini pia kuna volume hii ya chini inanionyesha volume pamoja na momentum. Hizi ni indicators na ni muhimu ukatafuta wewe indicator ipi unayotaka kuitumia. Zipo nyingi tu za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo utaangalia, kuna wengine wanatumiaga si Bollinger Bands. Ngoja kuonyesha hapo, unaona indicator ndo zinakuwa kama namna hiyo. Kwa hiyo wenyewe wanajua wanaozitumia zinakuwa zinaonyesha overbought pamoja na oversold. Kwa hiyo bei ikiwa ime overbought basi tunatarajia kwamba inaweza ika drop, lakini bei ikiwa ime oversold tunaweza tukatarajia kwamba inaweza ika buy. Lakini indicators ndo unazipata hapa juu kabisa. Lakini kitu muhimu kabisa pia ukiacha indicator ni time frame. Hapa pa juu hapa ukitoka indicator unarudi nyuma kuna time frame. Time frame hii ndio inatuonyesha sasa jinsi bei ilivyogawanyika katika nyakati tofauti tofauti. Ndio hii time frame. Na hii time frame always inaendana na candlestick. Na candlestick, kila candlestick moja imeelezewa katika time frame fulani, imeelezewa katika wakati fulani. Kwa hiyo kama upo kwenye time frame ya 1 hour kama hapa mimi, manake kila candlestick moja imebeba lisali moja. Yaani kila candlestick moja imechukua lisali moja mpaka kufunga kwake, mpaka kumalizika kufunga imechukua lisali moja. Lakini ukitoka kwenye time frame hiyo ukaja kwenye time frame ya 30 minutes, maana yake kila candlestick moja imechukua dakika 30 mpaka kufunga. Ukitoka hapo ukaja tena kwenye 5 minutes, kila candlestick moja imechukua dakika 5 tu mpaka kufunga na kufungua candlestick nyingine. Kwa hiyo zina namna yake jinsi tunavyozitumia kwa trader, kwa sababu kwenye trading pia tuna aina za trading. Kuna scalper, kuna momentum trader, kuna position trader, swing trader. Kwa hiyo kuna namna jinsi tunazitumia hizi time frame. Umeona? Na kwenye videos zangu nyingine kwenye hii channel nimezungumzia matumizi ya time frame. Kwa hiyo kama bado hujafahamu, hakikisha unapitia videos nyingine kwenye hii channel, zitakusaidia. Umeona? Lakini ukitoka hapo, hapa kuna candles, namna jinsi unavyotaka soko lako lionekanaje. Unataka soko lako lionekane kwenye mfumo wa candlestick au unataka soko lako lionekane kwenye mifumo mingine. Kuna mfumo mingine kama hiyo. Hii inaitwa horo. Hizi sio candle, hizi ni horo.
Umeona? Lakini ukiacha hivyo kuna volume candle. Line inaonyesha tu mstari wa line namna hiyo, kuna line with market. Umeona? Lakini kuna step line, lakini kuna area. Umeona? Area inaonyesha namna hiyo eneo kama hivyo. Kuna hiyo HLC, kuna backline, kuna column. Hiyo yote ni mifumo ya kulionyesha soko. Kuna high low, hiyo yote ni mifumo. Kuna hiyo ni ya kulipia, ni premium. Umeona? Kuna hii Heikin Ashi, umeona imefanana kidogo na candle lakini sio. Lakini pia kuna hii line break, oh, hii ni premium. Kuna vitu vingine ni premium. Kwa hiyo hii ni design tofauti tofauti za kuonyesha au kudisplay soko, ni design tofauti tofauti. Umeona? Lakini design moja pendwa na design bora na design ambayo inatumika na traders karibia wote ni candlestick, candles. Umeona? Kwa hiyo hapa kwenye candles ndo tunapopatumia hasa hasa. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna jinsi unavyoweza kuiset kwa haraka haraka settings za muhimu. Tumeangalia time, jinsi ya kuseti time, tumeangalia jinsi ya kuseti indicators, tumeangalia jinsi ya kuseti jinsi ya kutumia hizi tools tofauti tofauti zilizopo huku, lakini tumeangalia jinsi ya kuconnect na brokers hawa huku. Umeona, hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue na ni settings za muhimu unapokuwa unaanza kuitumia TradingView. Lakini tukija sasa kitu cha mwisho ambacho cha kumalizia ni kwamba ukitaka sasa kubadilisha pair, ndo hapa unakuja hapa sehemu ambapo pameandikwa pair. Kama hapa unaona symbol search, pameandikwa symbol search USD CAD, unabonyeza hapo hapo kwenye USD CAD, manake hapo ndo unaandika chochote unachokitaka, labda GBP JPY, GBP JPY, umeona, kisha unachagua na hivyo tayari unakuwa umekuja kwenye pair GBP JPY hiyo hapo. Unaona, kama unataka tena pair nyingine unabonyeza hapo hapo kwenye hii pair, unaangalia labda unataka USD JPY. Umeona, na huku hawa ni mabroker tofauti tofauti huku pembeni. Unaona hizi pair, lakini broker tofauti tofauti hawa. Kwa hiyo na mabroker wote huwaga wanaenda sawa sawa, yani kama bei ni 2000 kwa broker wote inakuwa 2000. Kwa hiyo unachagua broker yoyote, umeona, na unaweza ukaona bei iko namna hiyo. Hiyo ni USD JPY. Umeona, kwa hapo ndo unapozibadilisha pair. Hapa panapofuata ndo kwenye time frame, hapa panapofuata ni kwenye zile candlesticks, namna jinsi ya kuweka mfumo gani wa kudisplay soko lako. Lakini hapa panapofuata ni kwenye indicators ambazo utahitaji kama kuzitumia, basi utatafuta hapa indicator unayoitumia. Kuna hizi indicators nyingi sana, RSI, SMI, stochastic, Trix, triple EMA, superhead, volume, volatility, stop and so on. Kwa hiyo hapo ndo kwenye indicators. Kwa hiyo nadhani kwa settings za muhimu hapo kwenye TradingView tayari utakuwa umeshanielewa.